Katibu Tawala wa Mkoa wa Kagera Profesa Faustine Kamuzora ameeleza mbinu ambazo zinaweza kumsaidia mtu kufikisha miaka 100 bila kutumia gharama kubwa. Ushauri huo ameutoa kupitia kikao chake na viongozi wa mabaraza huru ya wazee mkoa wa Kagera, na hii ni baada ya kufanya utafiti kwa baadhi ya wazee wa miaka 90 na kuendelea.
Sera ya wazee ya 2003 na ambayo sasa hivi inahuishwa inatambua kwamba uzee sio ugonjwa, uzee ni hatua tu ya makuzi, na kwa Tanzania sisi tunaanza miaka 60, lakini kuna nchi nyingine wanatambua wazee ni kwamba tangu 65, lakini sisi miaka 60. Na tumefanya utafiti hapa mkoani Kagera kwa kuwatembelea wazee ambao na miaka zaidi ya 90 na wengine mpaka miaka 107, wengine mpaka 112, na tulijaribu kuwauliza ni vitu gani wamekuwa wakifanya katika maisha yao ambavyo vimesababisha waweze kuzeeka vizuri wakiwa na afya ya mwili na akili. Na kwa kweli tumebaini kwamba wanachosema ni kwamba wao wamekuwa na mtindo mzuri wa maisha ambao hawaruhusu kuwa na sonono, kuwa na stress, lakini wamekuwa wanachanganya vyakula vya asili vya aina mbalimbali kutegemea na msimu. Na kingine wamekuwa ni watu wanaobidisha miili yao, wanafanya kazi za mashambani, wanatembea wao wenyewe, na kingine wana imani za kidini na mahusiano mazuri na watu, na wengine wamefanya kazi vizuri, wameandaa uzee wao, wana uwezo wa vipato vya kujikimu. Na inachoonyesha ni kwamba maadamu tunakubaliana kwamba uzee sio ugonjwa, ukiwa na mtindo mzuri wa maisha, hata sisi ambao hatujafikia miaka 60, ukawa umejiandaa, unaweza ukakaa mpaka miaka 100, 120, na sayansi sasa hivi inaruhusu kwamba watu wanaweza wakaishi mpaka miaka 100, mpaka miaka 100, 120. Na ikifika zaidi ya miaka 100, basi unaweza ukasema kwamba kilichokuwa kimekuleta hapa duniani umekiishi vizuri. Kwa mantikio tunachosema, mtu anayekufa kabla miaka 100 na kitu umeondoka mapema. Sisi mkoa wa Kagera kwa takwimu tulizokuwa nazo tuna asilimia ya wakazi 4.6 ndio wanahesabika wazee wa miaka 60 na kuendelea, lakini katika hao ni wachache sana ambao unakuta wana umri wa kufika wamefika miaka 100 na kitu. Tuna mpango sasa hivi wa kuhakikisha kwamba wenzetu kaya ambazo hazijapata bima iliyoboreshwa ya afya waweze kupata hiyo CHF au bima ya jamii ambayo imeboreshwa. Kinachoonyesha ni kwamba tunapozingatia lishe bora tunazuia magonjwa, tunazuia na vifo. Bahati nzuri kwa niseme kwamba katika mafanikio makubwa sana ya awamu ya 5, naomba kwamba wazee wetu sasa hivi yale matendo mabovu mabovu mengi yamepunguzwa. Kwa hiyo ahadi yetu ni kuhakikisha kwamba yale mafanikio ambayo yalimepatikana ya kuwalinda kila mtu kwenye jamii yetu tutayaendeleza.
Tunaomba fikra ulizo nazo, jitihada tulizo nazo, tungepata watu wa kusaidiana nao kama wewe, zingesaidia community ya wazee at large. Sasa ni nini? Tuna wenzetu huko wabunge huko wanapenda sana kwenye mikutano hiyo, wazee wangu, wazee wangu, wazee wangu, lakini inapokuja shida ya wazee hatuoni tena. Tunangoja siku ya kupiga kura ndio tunapata vitu vya wazee. Lakini wazee sasa hivi ni maboresho ya maisha ya wazee tutapokwenda huko. Kwa hiyo tungekuomba mheshimiwa, tutafute siku ama tusaidie, tutafute siku ama tushirikiane na wewe, nadhani tutafute siku ya utakapokuwa free, tukakutana na wabunge wetu, si ndio ndugu zangu, wabunge wetu wa kimkoa tukakutana nao kama tulivyokutana nao leo hivi, ili tukawapa hii kitu hii.